Niliwahi kuweza kusikia story kukuhusu kwamba unakaribia kuolewa. Ukweli wa hili uko wapi? Story kwa pale nchini Kenya.
Waongo. Hata hamna kitu kama hicho. Ah, huo uongo.
Kwa hiyo zilikuwa ni story tu.
Siwezi mpaka Rose Muhando kafa, unaonyeshwa na jeneza na mimi niko mzima. Kwa hiyo ni uongo. Naomba nilijibu hili neno kimaandiko na watu leo wanielewe. Nisijibu kwa wepesi, na naomba watu hii ni somo kila mtu ajifunze. Biblia inasema kuna waliojipeleka kwa Yesu, kuna walioitwa na Yesu, kuna waliochaguliwa na Yesu, kuna waliopendwa na Yesu, alafu kuna walioaminiwa. Option ziko ngapi?
5.
5. Wale waliojipeleka walipo na Yesu wanapata mateso, si walikimbia? Sawa sawa. Wale waliochaguliwa, Yesu aliwauliza hivi, je, watu huko nje wananinena mimi ni nani? Japo walichaguliwa na walikuwa naye kila siku. Wakasema, wengine wanasema we ni Elia, wengine wanasema Yohana Mbatizaji, akaulizwa nani akasema we, wengine wanasema mmoja wapo wa manabii. Yani hata wao wenyewe walikuwa wako naye lakini hawakumjua yeye ni nani. Petro tu akasema, akaulizwa na we Petro, wasema mimi ni nani? Akasema wewe ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambia sio kwa akili yako, ila najua ni Baba aliye mbinguni amekufunulia. Kwa hiyo inategemea umejipeleka, umeitwa, umechaguliwa. Maana walioitwa kuna wengine wameitika lakini hawajui sauti iliyowaita. Unaona, wameitika tu lakini hawajui aliyewaita ni nani. Hawakumuona aliyewaita, wamesikia tu sauti. Lakini kuna waliochaguliwa. Umenielewa sijui?
Naam.
Na aliyependwa, alafu kuna aliyeaminiwa. Aliyeaminiwa, waliochaguliwa na Yesu walikuwa wanajua wajibu wao vizuri sana, kutimiza wajibu wao. Umenielewa?
Okay.
Walioitwa waliitika, lakini waliitika sauti afu hamjui aliyewaita. Waliochaguliwa walikuwa special, si ndio? Ehe, nifuate, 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 nifuate. Sawa sawa.
Yeah.
Lakini kuna waliopendwa. Anasema waliochaguliwa walikuwa Petro, Yakobo na Yohana. Kila akienda kuomba alikuwa anachukua hizo ngoma tatu anazembea, tunapanda mlimani pale. Yesu alishawasoma akajua hawa tunaweza kuendana, tunawaza pamoja, wanaweza kuvumilia.
Ndio.
Tukisema tulale kwenye mawe wanalala, au wengine pengine walikosa uvumilivu. Kama ambavyo mwingine akiimba akikosa gari haimbi tena.
Okay.
Naona? Au usiku akienda kuimba asipigiwe vigelegele na kasirika haimbi tena. Msipompigia makofi anaweza asirudi hapo tena siku nyingine.
Okay. Sawa.
Lakini kuna aliyeaminiwa, Petro. Biblia inasema na wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Nadhani hapo jibu sijui, ningekuwa daktari ningetaja hilo jina, lakini sasa mi hiyo lugha ya kidaktari mi sijui. Ila nilikuwa naumwa magonjwa kama 4 hivi tofauti tofauti. Achana na majeraha haya, ni kitu kidogo. Nilikuwa naumwa, seli zangu zilikauka, nilikuwa sina damu, na ndio maana nitaishi miezi nini siku 7 tu. Lakini pia nilikuwa naugua kitu kama moyo, nilikuwa nachoma mkuki afu damu zinatoka mdomoni. Kwa hiyo kwa kifupi ni ugonjwa ambao hata jina lake hauna. Labda ugonjwa mmoja tu ambao ulikuja ukagunduliwa, nilikuwa na depression. Hiyo ndo ambayo ilinilaza sana, ilinilaza kwa sababu nilifika mahali nikasema bora nijiue tu nife, nikachoka. Ile siku nilikuwa nawaza bora nijiue nife, ndo siku niliitwa na Pastor Ng'ang'a nikaombewa pale hadharani, uliona.
Yeah.
Kwa hiyo Mungu alikuwa anajua. Leo ukiwaambia watu wa Ayubu walikuwa wanaumwa nini, watakwambia alikuwa na vidonda, alikuwa anatoka mabuu, lakini ugonjwa unaitwaje? Hauna jina. Na mimi nilikuwa hivyo, si hauna jina. Hivi wewe unajua neno Tanzania wewe? Unajua neno thamani Tanzania? Hebu litaje tu hivi kwanza.
Tanzania.
Unalionaje lilivyokaa?
Tabu.
Tamu zuri. Sio jina lile la kishindo kama jiwe. Ni Tanzania. Nimezaliwa Tanzania, nimesoma Tanzania, nimekulia Tanzania, nimepata umaarufu Tanzania, Nimekutana na Yesu Tanzania. Kila kitu nilicho nacho leo hapa kwetu.
Tanzania.
Yaani nikiitwa Mtanzania natembea kifua mbele. Haijalishi huko duniani wanaisemaje nchi yetu, sio mojawapo katika nchi maskini, hata sisi hatuna umaskini wowote. Sisi hatuna, tuna umaskini gani? Tunamiliki Tanzanite, tuna madini ya kila aina, tuna umaskini? Hatuna hata umaskini, ila tu si wastaarabu.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo kusema kwa Kenya sijamia, ila mimi kusema kweli nimepata platform kubwa sana Kenya toka nimeanza kuimba, nimepokelewa vizuri.
Okay.
Kwa hiyo mara nyingi naalikwa kwenye makanisa mengi. Yaani nimekuwa kama rafiki tu hivi, yani rafiki. Si unajua tulikuwa marafiki, wananipenda kama ndugu yao, kama nani. Na hasa wananipenda kwa sababu mimi ni mtoto wa East Africa. Kwa hiyo wananipenda, lakini sijamia Kenya, mimi ni Mtanzania halisi wa 100%.
Okay. Wiki iliyopita kuna taarifa ambayo ilitoka kuhusiana na Joel Lwaga kutajwa kwenye moja ya taasisi, ni moja ya watu ambao wameleta changes kubwa sana au mabadiliko makubwa sana kwenye tasnia ya muziki wa Injili. Kwako wewe una kitu gani cha kumwambia ukiwa ni malkia wa muziki wa Injili, lakini ikiwa ni mwimbaji wa nyimbo za Injili wa muda mrefu ambao umefanya vizuri sana kwenye tasnia ya muziki wa Injili?
Yeah. Jambo la kwanza nampongeza sana Joel Lwaga. Kwanza nampenda sana. Anafanya kazi kubwa sana. Na sio tu jana. Tuseme Joel Lwaga amefanya changes hata kabla ya wimbo wa juzi kiukweli. Ile baba umejua kunifurahisha, nafikiri alivyoanza kuimba Joel Lwaga, tuongee ukweli, ndio vijana wengine hawa wote wakaja, wanafikiri sasa hivi karibia nchi nzima vijana hasa wa kiume, kila mtu anatamani anaimba kama Joel Lwaga, ile sauti nini nini hivyo, vibration hivyo, kila mtu anaimba hivyo kama Joel Lwaga. Kwa hiyo hakuleta changes kwa sababu ya wimbo wa juzi wa Ludumale, no, ameleta kuanzia hapo alipoimba umejua kunifurahisha, ile namna yake ya uimbaji ndio vijana karibia wengi wa sasa hivi wa generation hii wakapenda na wanaimba hivyo karibia 99%, japokuwa yeye sasa ameshawaacha pale. Unasijui kama unanielewa. Yaani Joel Lwaga yeye ameshawaacha pale. Ameshaenda kwenye eneo jingine tena. Kwa hiyo ina maana vijana hao, kwa sababu kama wanaendelea kupenda kumwiga Joel, ina maana wana kazi kubwa tena kumfuata alipo sasa hivi. Sio kama anaeleweka vizuri. Ile namna ya uimbaji wa sasa hivi. Vijana wanakosema mara ya kwanza alipoimba tu Baba umejua kuni, kila mtu ile namna ya uimbaji wake aliipenda, na nadhani ni ukweli. Kila mtu akaanza kuimba hivyo, ziwe praise nini hivyo. Hasa Joel pale ameshatoka, ameshaenda kwenye eneo lingine. Kwa hiyo ina maana watoto wetu wana kazi nyingine tena kumfuata wapi? Hapa alipo sasa hivi. Unanielewa? Mimi nafurahi kwa sababu wanabadilika. Achana na propaganda kwamba watu wanaongea nini, kwamba kama aliimbia nyau mimi sijui. Ila naongea ile namna, unajua hapa watu wanachanganyaga vitu viwili. Kuna mziki na kuna imani.
Yeah.
Sisi tunazungumza mziki, tuseme ladha aliyoitengeneza iko tofauti. Habari kama, maana nimeona wengine wanasema si kaimbia Mungu shetani sijui nini. Mimi sitaki kujua, Joel ndo anajua. Ila mimi tunaongelea hapa mziki kwamba amefanya changes kubwa kiukweli. Na mimi kama mama nasikia vizuri.
Okay.
Unanielewa vizuri?
Yes.
Kwa hiyo wana kazi sasa kufuata huko kuinako, kama wanataka kumfuata watamfuata, na wanamfuata kweli. Maana na mwingine juzi naye katengeneza kanyimbo kake kanataka kwenda hivyo, wanamfuata. Kwa hiyo kila mtu kuna kuwa lazima kuna mtu anakuwa role model wa watu wengine.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tumzungumzie Bella Kombo. Juzi na yeye pia alitoa taarifa kuhusiana na sisi waimbaji, amini ninyi waimbaji wa nyimbo za Injili ambao ni wakubwa, mna shida kuweza kuwapokea wale ambao ni upcoming, wale ambao wanakuja.
Sio kweli, sio kweli.
Kuna ukweli katika hili, na kama kuna ukweli, ninyi huwa mnafanyaje katika kuwapokea hawa waimbaji wa nyimbo za Injili ambao ni wanakuja na wanafanya vizuri pia?
La. Mimi unajua kwanza mimi siwezi kumwita muongo, pengine kuna ukweli anaojua yeye, lakini sio kweli, kwa sababu binafsi mimi nimeimba na vijana wengi sana wa sasa hivi. Nimeimba nao wengi, baba yetu ndo sikuimba, sio yeye kuimba naye. Na binafsi mimi kama Rose ambaye najua kwa nini mtu anaimba, huwa nafurahia nikiona kijana kama hapa namzungumzia Lwaga ni kijana mdogo. Kina Bella Kombo ni vijana wadogo. Mi furaha yangu tu moja tu kwamba natamani kwa sababu wanamuimbia Mungu katika karama ile nzuri aliyowapa. Hiyo ndio furaha yangu.